Mtu ana miaka 300 ndo anapata mtoto wa kwanza. Mtu ana miaka 120 ndo kwanza ana mtoto wa kwanza. Wenzetu wa miaka hiyo, enzi ya kina Adamu. Na wakati sasa hivi, mtazamaji wangu, nikuulize tu wewe, unakuta msichana wa miaka 16 watoto, msichana wa miaka 16, 17 ana watoto wawili. Sijui tusemeje kwa wenzetu kwa miaka hiyo ambao walikuwa wanaishi miaka 900 hivi, mtoto wa miaka 16, mtazamaji, alikuwa anaona? Naamini kabisa hata kuona haoni, yaani macho bado ni giza totolo, ukifanya hivi kupitisha mkono haoni mtoto wa miaka 16. Lakini kwa kizazi chetu miaka 16 mtu ana mtoto, miaka 15 mtu ana mtoto. Sababu nini ya kufanya miaka hii ifupishwe? Mungu anaangalia, anasema mwana nzengo huyu maskini ya Mungu, maisha haya ya uovu anayoyaishi hivi, ni muache aishi miaka 200, ni muache maskini ya Mungu aishi miaka 300, ana kazi gani? Ana faida gani kwenye ulimwengu mpaka ni muache aishi miaka mingi? Ndipo Mungu anamtuma malaika Israeli aje achukue roho za watu mapema iwezekanavyo. Ni kwa sababu ya maovu yaliyoko duniani. Lakini wenzetu wanao waliishi miaka mingi ni kwa sababu ya hali ya utakatifu ndiyo iliyofanya waishi miaka mingi. Lakini Biblia inasema baada ya maovu kuwa mengi, baada ya dhambi kuingia duniani, imetawala vibaya mno dhambi, watu kila wakiamka wanawaza mambo mabaya, kila wakiamka wanawaza mambo ya kifedhuli. Ndipo Mungu akasema siwezi kuwaacha watu wao waishi miaka mingi wanawaza mambo ya hovyo, akafupisha miaka. Kama wewe mtazamaji, huwezi kiacha kitu ambacho hakina faida kwako. Unafuga mbuzi, unafuga ng'ombe, unataka alete faida. Kama haleti kuku hatagi mayai, utamchinjia mbali. Kama mbuzi haleti azai, unamchinjia mbali, unamla supu. Ndivyo Mungu wetu anavyofanya. Ukiwa sio matakatifu, ukiwa na maisha ambayo si mema, Mungu anaona haina sababu ya kukuacha uishi miaka mingi, anaamua kukuchukua mapema tu haraka iwezekanavyo. Ili uishi miaka mingi, lazima mtazamaji wangu ujitahidi kuishi maisha mema, maisha matakatifu, maisha ya kumfurahisha Mungu, ili yaone ili jembe sio la kuliacha, ili jembe sitaki kulichukua.